Program ambayo tumeweka kubwa ya kilimo taifa letu la Kenya. Wakulima wetu kwa bidii yao, kwa baraka ya mvua ya Mwenyezi Mungu na kwa ile mpango tumeweka ya kutransform our agriculture na kuenhance production. Sasa tuko na mahindi zaidi, tuko na maziwa zaidi, tuko na majani chai zaidi, tuko na kahawa zaidi, tuko hata na miwa zaidi. And we are transforming that space because we want to carry every Kenyan. Hatutaki Mkenya alale njaa kwa sababu vyakula iko bei ghali. Na vyakula, njia ya kupunguza bei ya vyakula ni kusaidia wakulima wazalishe chakula zaidi. And that is what we are doing. Vile vile tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wote wanasoma. Sio vizuri ya kwamba kuna watoto hawaendi shule. Vile gavana amesema, kuna watoto hawaendi shule kwa sababu ya kukosa chakula. That's why school feeding program is important. And I must commend Governor Sakaja for putting it in place. Na nawauliza wale magovernors wengine, tushirikiane. Hatutaki pia watoto waende shuleni, madarasa hakuna ya kutosha, walimu hakuna ya kutosha. Ndio sababu kwa hii miaka miwili na nusu tumeajiri walimu 76,000 zaidi. Tumejenga madarasa 23,000 zaidi, ili tuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma na hakuna watoto wa Wakenya wengine wanabaki nyumbani, kwa sababu we want to move together as a nation. Ndio sababu vile vile mnaona ile harakati tumeweka ya kujaribu program ya affordable housing, na tujenge masoko na tuongeze mahospitali, kwa sababu kuna watu wengine wetu wengi wanaishi katika mazingira ambayo hayafai binadamu. So program ya affordable housing vile mmesikia hapa, mpango yangu kwa Nairobi hii, tayari hapa Nairobi tunajenga nyumba 60,000.